Jitambulishe.
Mimi naitwa Hashim Kambi, msanii, mwigizaji wa filamu na tamthilia mkongwe hapa Tanzania.
We msiba wa Grace Mapunda umekutokea wapi?
Msiba wa Grace Mapunda umenikuta nikiwa nyumbani, lakini nimejua yani trend yake yote mpaka anakuja kuondoka hapa duniani naifahamu, kwa sababu Grace ni mtu wa karibu kwangu, alikuwa rafiki yangu mpenzi. Kwa hiyo tulikuwa kila siku tunawasiliana. Kwa tangu ameanza kuugua siku 5 zilizopita mpaka anakwenda kulazwa Buguruni hospitali, mpaka anarudi nyumbani, anapelekwa Palestina, wanamrifaa sasa kwenda Mwananyamala. Mpaka jana mimi nilikuwa ICU kwenda kumwangalia, mpaka nimetoka pale saa 1 usiku nikiwa mimi na Aziz Mohamed na JB na Rami Garisi na Tito, tukamwacha pale akiwa yuko kama usingizini tu. Kwa hiyo niko nyumbani leo asubuhi ndio nikasema nimpigie simu mwanae kumwambia pengine nijue yeye alikuwa anakwenda alfajiri. Ndio baada ya muda hakunijibu, ndio akaniambia kwamba mama ametoka hapa duniani.
Poleni sana.
Asante sana.
We Grace Mapunda kwa mara ya kwanza mlifahamiana wapi?
Grace Mapunda tumefahamiana tukiwa tunatoka kundi moja, kundi la Shirikisho Msanii Afrika. Wakati mimi nilikuwa Kamanda Arts Family kule Ilala nikiwa na Baba Haji na Singo Mtamalike na Bigi Matovolwa, hatukuwa naye. Lakini kuja kuingia Shirikisho Msanii Afrika nikamkuta pale. Sijajua nani kamkuta mwenzake. Yeye anasema alinikuta mimi, lakini mimi naona sana nimkuta yeye. Kwa hiyo tukawa tuko pamoja pale, dada kaka, dada kaka. Lakini nikamgundua kama ni mtu ambaye alikuwa very talented. Alikuwa na kipaji cha hali ya juu. Alikuwa akiigiza, anaigiza ule uhalisia. Alikuwa haigizi. Unaona kasa huyu mtu kama vile anafanya kweli. Kumbe nikampenda, nikataka awe karibu na mimi, na mimi nichukue vile vitu ambavyo yeye. Kwa ndo hapo tulipokuwa karibu, tukawa tunaitana dada na kaka. Tukikaa tuigizi, tunaelezana maneno mazuri, tumeendelea hivyo. Unaona? Mpaka anatoka kule anakuja kuhamia hapa, mpaka tukaja kukutana tena kwenye tamthilia ya Huba. Huba mimi yeye alicheza kama mke wangu. Tukacheza wote mpaka mimi nakuja kutoka Huba na kwenda kushiriki tamthilia ya Nyota ile ya Kenya Mombasa. Lakini hatukuacha tena kuwasiliana. Mpaka anaondoka na mwaga, tunawasiliana huko kuzuri, unakwenda huko, hatukuacha tena. Miezi mitatu iliyopita tulikuwa hapa, alikuwa na birthday yake, tukafanya tukakesha hapa. Unaona sio? Kwa hiyo ndio maana amefariki siku 4 zilizopita nikiwa nawasiliana naye kwa audio. Mimi na voice note zake hapa na shida makasa nikisikiza hapa nalia tu kwa kweli. Yeah, kwa sababu kuna muda ananiambia Hashim, message kusoma na kwa shida. Ni kama siku nikija nitakuja kuongezea ukubwa wa yale maneno. Nikaa nimesahau. Mpaka juzi nikamuuliza. Hajaenda kama uliniambia kuhusu macho, lini twende hospitali ukapime? Akasema mimi nasubiri wewe tu. Ukipata nafasi unipeleke. Na voice note hapa. Ndio asubuhi yake watoto wanasema bwana tumemleta mama hospitali huku, tuliona hali yake sio nzuri. Kwa tumeendelea kuwasiliana na kuwa pamoja mpaka leo. Na
Unadhani ni nini ambacho kimewaweka nyinyi wasanii wakubwa na mkawa wakongwe mpaka sasa hivi kwenye tasnia na bado mnafanya vizuri?
kuna kitu ambacho mimi nakishabikia sana, nimekikumbatia sana. Kingine kinafanya watu wafikiri kwamba sisi ni mazoba, mabwegebwege tu hivi, wajinga wajinga, washenzi washenzi, lakini kitu kikubwa sana, kitu cha kuwa na nidhamu katika kazi yako. Kama unajua hichi kitu ninachofanya hapa kinanipa angalau kitu fulani cha riziki nyumbani kwangu mimi, lakini na familia yangu, ni kitu cha kukiheshimu na kukithamini. Hicho ndio kimefanya sisi wasanii wakubwa wote tuwe namna hii. Kwa sababu utaona kuna siku mnataka kusafiri au kuna jamani, kesho saa 1 kama tukutane wote, tizama mpaka 1:30 mtajikuta mko watu wazima tu pale, wale ambao mliigiza zamani. Kwa watu wengine wanatufanyia, lakini tunaheshimu ule muda, lakini tunaheshimu ile nidhamu, ndio inatupeleka mpaka leo kuwa bado tunaitwa mahali fulani tunaigiza. Japokuwa wengine wanataka tunaingia kusema tu wamepitwa na wakati, wanasema hayo, lakini hawataki kujali nidhamu yetu. Na ndio ambao tunahusia mpaka vijana wetu ambao wanainukia sasa hivi wafuate kitu hicho ili wafike mbali. Ndio.
Pole sana na msiba, lakini unawaambia nini wasanii wachanga ambao ndo wanaingia kwenye tasnia, na kama sasa hivi tuna pengo la mama yetu Grace Mapunda, unawaeleza nini?
Kubwa ni kumwombea kwanza marehemu. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu na tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, iwe baya au liwe zuri, lakini tumuombee Mwenyezi Mungu ampokee, amweke mahali pema peponi. Tukumbuke mema yake yote, na hakika mema ya kwake ni mengi kuliko mabaya. Tuyakumbuke, tuyazingatie, tuyakumbatie. Lakini na kutokana na hilo pengo lake, basi tunaamini kwa kuna mtu ambaye ataliziba, na kuliziba kwake ni kufuata maadili yake. Kwa hiyo kama wako mabinti waliokuwa karibu, wajitahidi kuziba, japokuwa bado tuna kina mama wengi wazuri na bado wanaweza kuendelea kufanya kazi kama yeye alivyokuwa.
Kumekuwa na wimbi la wasanii kutoka labda katika tasnia ya sanaa na kwenda kumrudia Mwenyezi Mungu, wengine akiwemo Irene Uwoya, japokuwa bado anaendelea kufanya sanaa lakini kaamua kurudi kwenye upande wa Mwenyezi Mungu, na wengine kabisa wanakatisha wanaamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja na kuachana na swala zima la sanaa. Je, unawaambia nini hao?
Jamii, jambo la uchamungu ni wito wa Mwenyezi Mungu.
Au na kwa upande wako ikoje?
Kwa hiyo yeyote ambaye anakuwa amekwenda huko, muendelee, muombe kwa Mwenyezi Mungu aendelee. Mungu amwonyeshe njia yake nyingine. Na huku kwenye kuigiza, kama tunaigiza tupate riziki. Kwa hatufanyi makosa yote, hatufanyi madhaifu yote mabaya, hapana. Kwa ikitokea mtu amekwenda akaigiza vizuri na akasema sasa namfuatia Mwenyezi Mungu, ni kitu cha kumwombea Mungu ili aendelee vizuri huko na aje atuokoe na sisi atusaidie kwa jambo kama hilo. Kwa si jambo la kukashifu, si jambo la kuona ni jambo baya, hapana. Ni wito, pengine ameoteshwa na vitu kama hivyo, na waheshimu watu namna hiyo. Mtu yote ambaye nimemrudia Mwenyezi Mungu sasa kuna hii na hii, lazima muheshimu. Kwa sababu akishatamka Mungu, basi lazima ujue kwamba hili jambo ni kubwa na zito. Na si wote pamoja na dini zetu, lakini bado tunamthamini na kumheshimu Mwenyezi Mungu hapo juu. Ndio.